Lord Jesus, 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 Lord Jesus. Father of heaven, Lord Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa watoto wako mahali hapa. Ninakushukuru kwa kuwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, unafanyia nafasi kwa ajili ya wakati huu, e Bwana. Hata sasa tunaona tumefaidishwa sana kwa ajili ya uwepo wako. Tumekuwa katika nafasi hii kwa kipindi kirefu. Asante Yesu kwa kutufanya tukawa wapya tena katika uwezo wa kwako, nguvu na mamlaka, heshima na vyote, e Bwana, ni vya kwako. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakuja kwako usiku tukitamani utufundishe hekima zako na mamlaka ya kwako na vile ambavyo Bwana unatamani tukatembee na tukaishi. Tunakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu ukatutumie tu kama chombo jioni ya leo, kama mtumishi wako ninakusihi in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Shalom, shalom watu wa Bwana, shalom wateule wa Mungu aliye hai. Tumekuwa tukifanya maombi yetu na neno la msukumo kwa ajili ya kila mwezi kwa mwaka huu 2025, na sasa tupo mwezi wa 8. Tunamshukuru Mungu kwa namna alivyotushindia mwezi wa 7, na tumeona vile ambavyo Mungu amefanyika baraka kwa ajili ya mwezi wa 7, lakini bado tunaona tunahitajika kukaa karibu naye Bwana ili azidi kutufundisha na azidi kutupa neno lake. Hata tulipokuwa wakati tukiangalia mwaka huu, na wengi nilizungumza nao tulipokuwa tukiingia Januari, na hasa kwa nchi yetu kama ya Tanzania, tuna uchaguzi mwaka huu, na Mungu alitupa yale malango 12 ya wale viongozi wale maakida kupitia Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 27 ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 32 utayakuta mataifa, utakuta makabila 12 ambayo yale kila kabila, kila mtu mmoja, kila akida mmoja alibeba mwezi aliyouongoza na tabia zake na namna ambavyo alikuwa anaweza kufanya mwezi huo uwe na nguvu, lakini pia ili wale watu wapate mwongozo namna gani wataenenda kupitia mwezi huo. Kwa hiyo Mungu aliachilia wale maakida 12 ili kila akida aweze kuongoza mwezi. Kwa namna hiyo ndo maana tuliposemeshwa kwa ajili ya malango haya 12 kwa ajili ya mwaka huu wa uchaguzi, tukasema tunatamani tupate viongozi kama hawa. Kwa kuomba kwetu kote kwa mwaka huu, hatuwezi kuomba kwa ajili ya wale watu tusiowafahamu wanaoletwa. Wengine wanachaguliwa kwenye siasa, katika vyama, itategemeana namna ambavyo vyama hivyo vimewapendekeza. Lakini sisi watoto wa Mungu, uchaguzi wetu ni sasa. Na ndio maana niliimba tangu tulipoanza Januari, nikasema mpaka itakapofika mwezi wa 10 tuwe tayari tulishapata viongozi tunaowataka katika maombi. Na nikasema jambo moja la kuomba ni kuomba viongozi watakaofanana na hawa maakida katika utendaji. Haijalishi anatoka wapi, anatoka kusini, kaskazini, chama gani, iwe ni CCM, Chadema, chama chochote kile. Sisi tutakachoomba, tumepewa mfanano na Mungu kwa ajili ya hawa maakida 12 ambao tumepewa kupitia Mambo ya Nyakati wa Kwanza ule mlango wa 27. Ukisoma pale utakuta wale maakida 12. Akida alikuwa ni kama kiongozi, kama jemedari. Wao walikuwa wamepewa miezi ile, ilikuwa na maana. Mungu alikuwa na maana sana kwa ajili ya kuwapa maakida wale ile miezi. Inawezekana umepita maeneo hayo haujaweza kujua ni namna gani Mungu kupitia neno lake anatuwisha kila wakati, anatuwisha. Na hata sasa kupitia neno hili hili anasema Biblia hii ilikuwepo, ipo na itakuwepo.
Manake ni kitabu ambacho kimekaa kinabii, na unajua neno la kinabii ni lililopita, lililopo na linalokuja. Kwa Biblia inaishi katika nyakati zote, na sasa tupo katika nyakati za uchaguzi kama nchi ya Tanzania. Ndio maana tukapewa malango haya ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango ule wa 27, ukianza mstari wa kwanza basi utafika mpaka pale utakuwa umepita wale maakida 12. Na sisi kazi yetu ni kuomba. Omba upendavyo, omba kiongozi wako ambaye atafanana na akida mmoja hapa, ili hata mwezi mmoja utakapokuwa umefika kwa wakati wa Mungu, basi yafanyike hayo ambayo Mungu alikuwa amewaachilia wale maakida. Hata mmoja afanane. Tusipoomba wanaofanana na sisi watu wa Mungu, tutakuja kupewa viongozi ambao watakuja kutukataza hata kufanya ibada, watakuja kutufukuza hata kukutana na Mungu wetu, na haya tutayaona sana. Ni lazima tupige goti sana, tumuombe Mungu ili atupe viongozi ambao watakuwa na hofu ya Mungu na wataachilia hata nyie popote pale mlipo mnataka kukutana na Mungu, basi mpate hiyo nafasi na mwabudu Mungu kwa uhuru. Tusipoomba, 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 watu wa Mungu, ninarudia, tangu Januari, tangu mwezi wa 10 nimeendelea kuzungumza kwa habari hii, nimeendelea kuzungumza kwa habari hii, nimeendelea kuzungumza kwa habari hii. It's not my office to prophesy, but God ametupa nafasi ya kujua mambo yanayokuja kwa sababu ya ile neema ambayo ametuachilia katika madhabahu yake ya Luzu, kwa kuwa tunaomba kabla ya wakati. Na sisi neno kubwa ambalo linatuongoza mwaka huu na Ezra Prayer ni kuomba kabla ya wakati wa wanadamu haujafika, na tunatakiwa tuombe kabla ya uchaguzi wa wanadamu haujafika mwezi wa 10. Ni lazima sisi tufanye uchaguzi, alafu turuhusu watu wanadamu waje kufanya juu ya kivuli cha mtu. Tusipofanya hivyo, hakika miaka 5 itakuwa ni ya shida la kanisa. Kanisa litateseka, kanisa litataabika, kanisa litapata shida, kanisa litapata tabu kubwa sana ambayo hatujawahi kuiona miaka yote iliyopita. Ninawaambia katika roho na kweli, kama tusipoomba, kama tusipoomba watu wa Mungu, kama tusipoomba, taifa letu litapata shida. Taifa letu, watu watakaokuwa wanamtaka kumtafuta Mungu watapata shida. Tangu Januari ninazungumza habari ya maombi kwa ajili ya uchaguzi. Nazungumza kwa habari ya maombi kwa ajili ya uchaguzi. Na nilisema ingekuwa ni mimi nina nafasi ya kufanya maamuzi, hata kufanya kampeni nisingefanya, kwa sababu Mungu alishatoa maagizo kwa ajili ya uchaguzi unaokuja, ya kwamba haki ikatangulie, iwe ni wale wanaotaka kupiga kura, iwe ni wale wanaopigiwa kura, iwe ni wale wanaokwenda kupiga kura. Hawa ambao wanasimamia uchaguzi huu wakaeleze habari ya haki. Kama mwenye haki akithibitishwa mahali, maana yake hakutakuwa na mwizi wa kura, hata viongozi na serikali haitapata hasara wala haitatumia nguvu kubwa sana kuwalazimisha watu. Hata kiongozi mkuu atakayepita, kwa sababu watu watakaokuwa wamechagua mtu huyo kwa haki watafuata na kutii sheria, watatumika kwa nguvu zote. Hakutakuwa na msukumano katika ofisi za serikali, hakutakuwa na mgawanyo katika taasisi. Watu watafanya kazi kwa kujituma, kwa sababu watakuwa na amani iliyo ndani ya kweli. Ogopa sana amani ya katika nyuso zetu za wanadamu. Ogopa sana amani ya kuogopa mwanadamu. Kubali kwamba watu waibebe amani kutoka katika mioyo yao. Mimi ninakwambia kama kiongozi wa nchi, kama kiongozi wa taasisi, kama kiongozi wa kanisa, kama kiongozi wa jamii fulani, utafurahi sana watu watakapokuwa wamebeba amani ndani yao yenye haki, yenye haki mbele. Kwa hiyo bado ninasisitiza kama mtumishi wa Mungu, ni lazima tupige goti tuombe. Lazima tuombe kupita vile ambavyo mnadhani. Maana yake anasema ni lazima tutii mamlaka. Ni mamlaka gani ambayo tutaitii? Je, hiyo mamlaka ulijaribu kuiweka? Ulijaribu kumsii Mungu ili hiyo mamlaka iweke? Oh Jesus Lord. Bado ninasisitiza na nitasisitiza Kila tutakapokuwa tukikutana hapa kwa ajili ya maombi ya kabla ya wakati ya kila mwezi, namna ambavyo nitakuwa nikizungumza ni namna hii. Nitakuwa na unyenyekevu hali ya juu sana, manake ninamsihi Roho Mtakatifu azidi kunifundisha kwa habari ya kwake na kwa habari ya ufalme wake. Tunachotafuta sisi ni haki mbele ya Mungu aliye hai. Tunatafuta haki ya kuingia katika malango yake. Tunatafuta haki ya kuwakusanya wengine. Anasema nia yake hata mmoja asipotee. Tusipofanya nafasi ya kwetu, tutapoteza wakati. Tutapoteza wakati. Watu wa Mungu, tutapoteza wakati. Na wengine wameendelea kutabiri, wengine wameendelea kuzungumza, lakini mimi ninazungumza katika uhalisia ya kwamba tusipoomba, maana sisi kwa maombi ndio maana tupo hapa. Pasipo maombi tusingekuwa hapa. Tunaamini kwamba pasipo maombi hakuna kinachowezekana. Tumefika mahali mwisho ambapo Bwana anatuhitaji kuliko vile tunavyodhani. Jesus, baba anatuhitaji, au mama anakuhitaji, au mke au mume au mtoto. Mungu anatuhitaji kwa wakati huu. Waombaji, waombaji, waombaji duniani kote, waombaji duniani kote. Mungu anatuhitaji kwa wakati huu. Ninajua kipindi hichi mwezi wa 7 huu, mwezi wa 8 tunaenda, kulikuwa na maombi yapo yanaendelea pale Dodoma kwa baba yetu mzee Mwakasege, na watu wengi wapo pale na bado wanaendelea kuomba, lakini na sisi ambao tupo mbali na mahali pale ni lazima tuendelee kuomba kwa ajili ya misingi ya miaka 5 inayokuja. Kanisa litakuwa katika sehemu gani? Litakuwa limejengwa kama Yesu alivyosema, hakika Petro, ninaweka msingi wangu wa kanisa juu yako, maana wewe ni mwamba. Je, miaka 5 inayokuja kanisa litasimama katika mwamba? Na mwamba huo ni nani kama sio wewe? Kanisa linabidi lisimame kwa mwamba ambaye ni mwana maombi, mwana maombi, mwana maombi, mwana maombi. Utahesabika kama mwamba ambapo kanisa litakaa juu. Kanisa litakaa juu ya dini, kanisa litakaa juu ya watesi, kanisa litakaa juu ya makabila, kanisa halitakaa juu ya madhehebu, kanisa litakaa juu ya wana maombi. Na hilo ndilo neno kwa ajili ya miaka 5 kuanzia 2026, 2027 mpaka 30. Kanisa la Mungu litakaa juu ya wana maombi. Kanisa la Bwana litakaa juu ya wana maombi, maana hao Bwana atawathibitisha ya kuwa hao ndio watakuwa mwamba na ni msingi kwa ajili ya kanisa la miaka 5 ijayo. Maana itapita katika kipindi ambacho kitahitaji maombi kuliko kitu kingine chochote. Ninajua wengine watakataa ujumbe huu, wataona ni sawa, lakini nataka niwaambie, wapo watu watainuka na kuomba kwa ajili ya wengine, na hao tuzidi kuwaombea ambao wataona kuna nafasi ya kuomba mfululizo miaka 5 yote bila kupumzika, bila kupumzika. Kanisa la miaka 5 ni kanisa ambalo litabebwa na wale watumishi ambao Bwana alipokuwa akimuuliza Ibrahim anamwambia hata wakiwepo watano katikati yako, e Bwana Ibrahim, kwa ajili ya mji huo nitauponya. Maana Bwana atahitaji kanisa la wana maombi ambao atakuwa haangalii jamii fulani, haangalii watu wanaozunguka, haangalii mji, atakuwa anatafuta watu waliosimama katika maombi, watu waliosimama katika maombi. Who stand in prayer? Who stand in prayer? Anamwambia Ibrahim, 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 hata wakiwepo watu 10, 10, 10 kwenye huo mji, kwenye hiyo nchi, kwenye huo mkoa, kwenye hicho kijiji, watu 10, 10 tu, nitauponya mji. Kanisa la miaka 5. Listen very careful. Ori karabasaka ya ndarabashata. Kanisa la miaka 5, wewe mwana maombi popote pale ulipo, don't fear. Don't fear anything. Inua madhabahu ya maombi, maana Bwana anataka kutengeneza kanisa juu ya mwamba imara. Watu watakaoomba pasipo kuchoka, watu watakaoomba kwa bidii, watu watakaoomba kwa imani, watu watakaoomba kwa imani. Likarabasaka ya ndarabashata.
Watu watakaomba. Yakobo anasema atakayeomba kwa imani, Yakobo 5:15, atakayeomba kwa imani, atakayeomba kwa imani, malango ya Bwana ya rehema na toba yatakuwa wazi. Hata kama watu wametenda makosa namna gani, ni lazima tujijue neno la Mungu, watu wa Mungu. Ni lazima tulifahamu neno la Mungu, watu wa Mungu. Lazima tusome neno la Mungu na tulielewe. Lakini anasema hata kuwepo mtu hata mmoja atakayehubiri Injili, hata kuwepo mtu mmoja, miaka 5 ijayo itahitaji watu ambao watakuwa wameshindiliwa, wamekaushwa, wameandamana, wamefinyangwa kwa ajili ya maombi. Kanisa la miaka 5, Mkristo wa miaka 5 atakayetetewa, atakayetetea, atakayekuwa na uwezo wa kuinuka katikati ya vipingamizi, katikati ya kauli kali, katikati ya mapolisi, ori karabasaka ya ndarabashata ya masika, ni yule tu ambaye ataweza kusimama kwenye maombi kwa imani, kwa imani, kwa imani, by faith, kwa imani. Kuna vitu vitatokea miaka ijayo 5. Ndio maana bado ninasisitiza kwa nguvu zote kama kijana, bado ninasisitiza kwa uwezo wangu wote wa kuielewa Injili, bado ninasisitiza pamoja na kueleza habari za wokovu, lakini bado ninasisitiza Yesu yu karibu sana. Lakini alipokuwa karibu sana alihitaji watu waliokesha. Anamwambia Petro, anamwambia Yohana, hamkuweza kukesha hata lisali moja. Inapofika wakati kila kitu hakiwezekani, inapofika wakati tunalia kwa ajili ya nchi kama sasa, inapofika wakati tunataka kukomboa mji fulani, inapofika wakati tunataka kuzungumza na watu wa aina nyingine, inapofika wakati tunataka kuzungumza na watu walioshika silaha, inapofika wakati tunataka tuzungumze lugha moja na watu wenye madaraka, ori karabashaka ya ndarabashata, ni maombi peke yake. Only prayer can break every chain, can break every command, can break. Ori karabasaka yata. Ni maombi tu yanaweza kukufanya ukapita katikati ya jeshi lenye silaha. Ni maombi peke yake yanaweza kukufanya ukashinda vita yako katikati ya wakubwa. Ni maombi peke yake. Toka nisome Biblia hii mwanzo mpaka Ufunuo, nimeona watu waliokuwa mashujaa katika maombi, waliovuka katika vikwazo, waliovuka katika vita, waliovuka katikati ya majeshi yenye silaha. Ni watu waliokuwa wametazama maombi kama msingi. Anawaambia Petro, anamwambia Yohana, hamkuweza kukesha hata lisali moja, kwa maana Bwana aliona umauti mbele, aliona kifo kimemkaribia, aliona ukombozi unahitaji maombi ya namna nyingine. Rakarabasaka ya ndarabashata ya masika. Biblia hii imetufundisha watu wenye imani, imetuonesha watu walioweza kuomba kwa imani. Ni maombi peke yake yaliyoweza kuchana na kuvuruga njia za adui. Nataka nikwambie, maombi, maombi, maombi. Bwana ikifika Oktoba atakapogeuka, asiangalie wanasiasa, asiangalie wanaitwa wajumbe ambao wanaenda kuchagua watu kipindi hichi, asiangalie vyama vya upinzani. Anataka atakapoangalia, asiangalie watu wakuu wa idara makanisani, asiangalie wazee wa kanisa, asiangalie wachungaji, asiangalie manabii, asiangalie mitume, asiangalie maaskofu, asiangalie dini yoyote, asiangalie Bwana makanisa na madhehebu, bali atakapoangalia na kugeuka awaone watu waliofinyanga katika maombi, waliofinyangwa katika maombi, watu ambao wamebeba msingi wa maombi kama Petro. Reba saka yandarabashata. Walipogeuka waliendelea kunena masekereboshataya. Walipogeuka waliendelea kunena kata ya mazika rakosha. Walipogeuka waliendelea kunena masia azia kataya. Walipogeuka waliendelea kunena kwa jina la Yesu. Walipogeuka waliendelea kuangalia hakuna kitakachoshinda. Walipogeuka waliangalia masheta ya azekopayanda ribosa taya mashanda ya masika rako. Hao Bwana atawahitaji awaone katikati ya watu, katikati ya nchi, katikati ya mji. Anamwambia Ibrahim, kila ninapoangalia Ibrahim sioni ambaye amebeba msingi ambao niliuacha kwa Petro. Anakumbusha ya kwamba kanisa litakuwa limebebwa na msingi wa maombi kama nguzo, kama mwamba imara. Masika rabosha taya masika. Hilo ndio kanisa la kesho. Haitajalisha wewe ni mchungaji mahali, wewe ni kiongozi katika dini fulani, bali litawahitaji watu wa maombi masaa 24, masaa 24. Unataka nikwambie nini mtu wa Mungu? Masika rabaa ziko payanda rabashata ya masika. Waulize wale wakoma wanne kama unataka kujua nguvu na msingi wa maombi, namna unavyoweza kusambaratisha taifa, unavyoweza kusambaratisha jeshi, unavyoweza kupita katikati ya silaha, unavyoweza kuleta chakula hata kama hujalima, unavyoweza kuinua taifa juu katika uchumi. Mazika la aze. Uliza imani ya maombi ya wale wakoma walipotamani kuona tu hata kwa macho yao, walipotamani kuona hata kwa macho yao, sio kula kile chakula, wakione, kwa sababu walisikia sauti kwa mbali ya mtumishi wa Mungu Elisha. Walisikia, yawezekana walikuwa waoni, walikuwa wamechoka, lakini waliposikia ile sauti walitamani kuona kwa macho yao. Oh Jesus Lord, tusaidie Bwana. Walitamani kuona kwa macho yao, hata kama wakifika katika malango ya Samaria, anasema japo waone, wafie pale, waone, waone, only to see the promises fully. Riba sakaya mashanda ya masika. Walihitaji waone chakula walichokisikia kwa Elisha kitauzwa dinari kadhaa. Hawakuhitaji wale kile chakula. Sikiliza imani ya mtu aliyekuwa na kiu ya kuomba. Sikiliza imani ya watu ambao Mungu atawatafuta kuanzia mwezi wa 11 baada ya uchaguzi. Anatamani aone watu ambao watatamani kuona mtu atakayekuwa amechaguliwa na baada ya ushindi atasema tufunge kwa kumshukuru Mungu siku tatu. Masika rabaje taya masaka. Watu ambao watasema Mungu tunaomba ili mtu huyu tutakapofika nyakati za mashangilio mwezi wa 11 kwa ajili ya uchaguzi, atakayesema tufunge taifa zima kumshukuru Mungu aliyetuvusha. Wanatamani waone, si ambaye watataka kumuona aliye sahau hata Mungu. Tunahitaji watu wa namna hiyo. Waombaji hao tunawahitaji kwa kipindi hichi. Anasema wale wakoma walitamani kuona tu kile chakula, na ndipo walipoinuka, walipoanza kukanyaga kuelekea katika malango ya Samaria. Mazikarabasheta. Biblia inatuambia walipoanza kuelekea katika malango ya Samaria, walipoanza tu kuelekea, ile kiu ya kutaka kuona na ule utayari wa kufa ila waone chakula, ile nguvu ya kutamani mazika. Walipoanza kupiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, masakarabashata ya mazika, nyayo zao zilibadilishwa kuwa vishindo vya jeshi kubwa. Ninapokuambia tunahitaji watu wanaobeba dhamana ya Petro kwa mwaka huu, ambao watakesha masaa yote kuomba, kutaka kuona mtu watakayempata kuanzia diwani, Awe ni mbunge, awe ni rais, awe ni mwenyekiti, awe ni nani, atakayemcha Mungu ni mimi na wewe. Ni lazima tukubali, ni lazima tukubali, ni lazima tukubali kufunga na kuomba kwa bidii. Tusipoomba sasa tutaulizwa. Bwana anawatafuta watu hao. Bwana kipindi hichi anawatafuta watu hao. Narudia tena, Bwana anawatafuta watu hao. Ujumbe huu kila tutakapokuwa tukifika mwanzoni mwa mwezi ni lazima ni useme tena kwa kina, na yote ambayo Mungu ameendelea kutujulisha kwa ajili ya kesho yetu na kwa ajili ya mwaka huu wa uchaguzi ni lazima tuyazungumze. Kwa hiyo tunapoomba, nafasi tuliyo nayo kama waombaji ambayo Mungu ametupa neno hili kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza 27 kwa ajili ya mwaka huu, kwa ajili ya wale maakida kama viongozi wa taifa teule, nasi tunatakiwa tuombe kulingana na tabia za wale maakida. Na tupo mwezi wa 8, wale maakida walikuwa 12, walishika miezi yote 12. Kwa mwaka huu, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, nimerudia tena, ni muhimu sana kutembea na tabia za hawa maakida kila mwezi. Ori karabasaka. Na huu ni mwezi wa 8 ambao Mungu kupitia Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 27 mstari wa 11, neno la Bwana linasema, akida wa 8 wa mwezi wa 8 alikuwa Sibekai Mhushati na Wazera, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa mwezi wa 8 alikuwa ni Sibekai. Unapotafuta tafsiri ya jina hili la Sibekai kama akida, ni akida ambaye alikuwa anapenda makamilisho, alikuwa anapenda uthibitisho. Kwa mwezi huu wa 8 tunapoomba, lazima tuombe mtumishi ambaye atakuwa anataka kukamilika, kiongozi tutakayempata. Huu ni mwezi wa kuomba viongozi ambao tunawahitaji, awe ni diwani, awe ni mbunge, awe ni rais, ambao watakuwa ni katika kweli ya kutaka kumaliza vision ya wananchi na si wao binafsi, watakaokuwa tayari kumaliza mipango na mikakati ya nchi, si wao kuanzisha biashara za kwao. Mwezi huu tunaomba kwa ajili ya makamilisho. Tunapoomba kwa ajili yetu, manake lazima tufungue malango ya kutaka kiongozi tutakaye kuja kumchagua, hata kama sio sisi, watakaokuja kumchagua achaguliwe kiongozi ambaye ndani yake moyo wake unazungumza juu ya makamilisho kama nchi na si peke yake na jamii ya kwake. Sibekai akida ndiye ambaye anatuongoza malango ya mwezi wa 8. Sasa unaposoma, mwingine anaweza kaniuliza, mtumishi, unazungumza nini? Reference ya malango haya utaipata Wafalme wa Kwanza. Oh, ribasaka ya ndarabashata ya masi. Wafalme wa Kwanza, mtu wa Mungu, mashera karabasaka ya ndarabashata. Wafalme wa Kwanza mlango ule, oh Jesus, mlango ule wa 6 kama sikosei, mlango ule wa 6, Wafalme wa Kwanza mlango wa 6 mstari wa 38. Bwana anasemaje? Twende pamoja kwa utulivu kabisa, baada ya kuwapa introduction kwa ajili ya mwaka huu. Na sasa tupo mwezi wa 8. Nimezungumza habari ya Sibekai kama akida anayetuongoza na tabia yake ilikuwa ni makamilisho. Sasa mtumishi mmoja anauliza hapo, mtumishi, tunaombaje? Sikiliza, Anasema hivi: hata katika mwaka wa 11 katika mwezi wa Buli. Unapotafuta tafsiri ya Buli Kiebrania, manake inazungumza habari ya kamilisha. Kamilisha. Mwezi wa Buli ndio mwezi wa 8, nyumba ikaisha, mambo yake yote na sharti zake zote. Basi muda wa miaka 7 alikuwa katika kuijenga. Habari za Sulemani, habari zote za kuijenga madhabahu na ile nyumba ya Bwana. Lakini ilipofika mwezi wa 8, mwezi wa 8, kuna watu ambao wanatamani waubebe wokovu. Kuna watu ambao wanatamani wamfahamu Mungu. Kuna watu wanatamani wakae karibu na Mungu. Kuna watu wanatamani watembee na Mungu wakati wote. Kuna watu wanatamani wajue siri za wokovu. Kuna watu wanatamani wamtumikie Mungu kwa bidii. Lakini kuna vitu vinawazuia, kuna vitu vinawazuia, kuna vitu vinawazuia. Vitu hivyo vinavyowazuia sio kwamba wanapenda wao, ila adui amejua namna ya kuachilia hivyo vitu kwa nyakati tofauti, na inapofika wakati wa makamilisho kwao, iwe ni katika kutaka kujenga, iwe ni katika kutaka kuoa, iwe ni katika kutaka kumiliki jambo fulani, iwe ni katika kukamilisha wokovu, haiwezekani. Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Nataka nikwambie hivi, Mungu aliachilia nyakati. Ukinisikiliza kwa makini sana, haya ambayo tunazungumza na tunafanyia maombi kila mwezi na tunayaishi, hautakuwa kama ulivyo. Mungu ni Mungu wa nyakati, ni Mungu wa majira. Ahadi zake si za uongo. Tangu unazaliwa, he made you in promises. He made you in promises. Tangu unazaliwa, Mungu alikutengeneza kwa ahadi za wakati na nyakati. Sasa inapofika mahali Mungu anaruhusu majira yazungumze kwa habari ya kubarikiwa, wakati huo wewe haupo katika nafasi ya kubarikiwa, maana yake ni shida kwako, wala haipo kwa Mungu, na utamsingizia Mungu. Ametengeneza majira ya mwezi wa 8 na akauita ni mwezi wa Bul, ni mwezi wa makamilisho. Lakini wewe haupo katika makamilisho, wewe upo mbali na Kristo. Unajikuta mwezi wa 8 upo dhambini, mwezi wa 8 unazidi kuzungumza habari ya uovu, kinywa chako kinasengenya. Mwezi wa 8, mwezi wa 8 unajikuta umezama kwenye uzinzi. Mwezi wa 8 unajikuta umezama kwenye utapeli. Mwezi wa 8 unajikuta umezama kwenye wizi. Bwana anasema ni mwezi wa makamilisho, mwezi ambao unakuhitaji uwe katika ukamilifu wa wokovu. Ndicho ambacho Bwana anazungumza, ili kila ambacho utakihitaji utakapokuwa kwenye kulia, naye aliye na wewe, utakapokuwa katika nyakati za furaha, naye afurahi na wewe. Anasema ilipofika mwezi wa 8, nyumba ikaisha na mambo yake yote na sharti zake zote. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Hata katika mwaka wa 11 katika mwezi wa Buli, ndio mwezi wa 8, nyumba ikaisha. Sulemani kiu yake yawezekana ilikuwa ni kukamilisha nyumba ile, lakini kwa sababu ulikuwa ni wakati wa Mungu wa makamilisho, Hakuishia tu katika kukamilisha nyumba. Listen my brother, wale wakoma ilipofika wakati wao wa imani walioibeba ya kuomba, haikuwa tu kuona kile chakula, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa kubarikiwa. Masekarabasika yandarabashata. Sijui kama mtu mmoja aliyebeba imani ndani ananielewa. Ilipofika wakati wa kubarikiwa, haikuishia tu kuona kile chakula, bali kile chakula walikimiliki. Masika labaze kupayana. Haikuishia tu kumiliki na kuchukua kile chakula, bali fedha ambazo waliambiwa watanunua chakula kile kwa dinari kadhaa, wakamiliki fedha, wakamiliki dhahabu. Asia, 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 Asia. E Bwana, tusaidie watoto wako tujue wakati wako. Unatuambia itakapofika mwezi wa 8 ni mwezi wa kumiliki, kukamilisha umiliki wako, kukamilisha nafasi yako mahali ulipoahidiwa, kukamilisha ndoa yako, kukamilisha mipango yako, kukamilisha wokovu wako, kukamilisha ahadi zako mbele za Mungu, kukamilisha chochote ambacho kilikuwa ni vision na mission ya kwako. Sasa huu ni wakati wa Mungu. Anasema ulipofika wakati wa Mungu, wale wakoma walipokuwa katika wakati wa kubarikiwa kutokana na ile imani walioibeba, ilipofika wakati wa imani kuinuka kwenda katika utendaji, haikuwa tu kuona kile chakula na kufa, bali walikimiliki. Nje ya chakula wakamiliki fedha, wakamiliki dhahabu, wakamiliki nyumba mahali pale, wakaumiliki na mji mzima. Zebaza kaya mashanda masika. Tunaposoma habari hizi watu hawaelewi, wanadhani ni nyakati za kufurahisha, kufurahisha, kufurahisha hivi, kufurahisha hivi, kufurahisha hivi, kufurahisha. Huu ni mwezi wa 8. Maombi ya mwezi wa 8 ni kumsihi Mungu, ni kumsihi Mungu. Mahali ulipokuwa umekamatwa, Mungu akafanya nafasi kabla mwezi huu haujaisha. Na leo ikiwa ni tarehe 4, kabla mwezi huu haujaisha, kabla mwezi huu haujaisha. Na leo tutafanya maombi hayo, tutaanza na maombi hayo. Jumapili ijayo tutasogea, na naomba tuishie hapa ili next time ujue unapofika wakati wa Mungu na majira ya Mungu. Anasema ilipofika mwezi wa 8, ilipofika mwezi wa 8. Leo tumegusa kipengele kimoja tu, nyumba ikaisha. Ilipofika mwezi wa 8, nyumba ikaisha. Sasa next time tutaendelea na mambo yake yote na sharti zake zote. Hivyo vipengele viwili anasema na mambo yake yote na sharti zake zote. Hey, hey, hey. Tutavigusa next week. So popote pale ambapo umeendelea kutufuatilia, bado ninaendelea kukukaribisha na tumeendelea kuwa vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kaa katika wakati wa Mungu, mtu wa Mungu. Fanya unavyofanya, kaa katika maombi. Popote ulipo, nyosha mkono wako juu kwa imani. Nami nitaomba kwa imani kwa ajili ya mwezi wa 8, ili malango haya ya ukamilisho kwa nyakati za Mungu aliye hai yakafanyike baraka na kwako na kwa watoto wako na kwa ndugu zako. Kwa imani unaweza ukanyosha mkono popote ulipo. Unaweza ukaweka mkono mmoja kifuani. Father of heaven, Lord Jesus, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya somo zuri na neno lako e Bwana ulilotupa kutoka Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 6 mstari wa 38, ya kwamba mwezi huu wa 8 ambao umempa kuhani wako Akida wako ni Sabili, nao tumeukamata kwa kila hatua tutakayotaka kukanyaga. Ikiwa ni wiki ya kwanza tunaianza kwa ajili ya mwezi huu, e Bwana, ori karabasikana, tunaomba kibali machoni pako. Inawezekana mwezi uliopita umepita katika namna ya ajabu. Inawezekana haukuwa ni mwezi kwetu wa baraka za mavuno kama ulivyotupa mwezi uliopita. Lakini Mungu, tunabeba imani ya wale wakoma ambao nao walikuwa si kitu mbele za watu wa mataifa. Tunaomba ukatupe ile imani ya kujua nafasi yetu katika wakati wa kwako. Unatuambia mwezi huu Baba tukasimame katika wakati wa ukamilisho wa vitu kukamilika. Hata kama hakuna chochote e Bwana ambacho tumekifanya katikati ya maisha yetu na katikati ya jamii yetu na katikati ya miji yetu, e Bwana, ikawa ni ukamilisho kutoka ndani, maana tulikuwa tunasubiri wakati wa kwako. Unasema ulipofika wakati ule ukaachilia wale malaika. Haikujalisha kama watu wako wamejiandaa. Aliyejiandaa alikuwepo Ibrahimu mwanao wa imani, lakini wengine walikuwa hawapo katika nafasi yao. E Bwana, malaika hao hao ambao kwa wakati wako uliwaachilia, waliachilia baraka kwa Ibrahim, lakini walipofika pengine walichoma moto. Bwana, tunaomba ile nafasi aliyoibeba Ibrahim kwa wakati ule, tujalie watoto wako. Ninaomba kwa ajili ya hao wote, wafanyie nafasi e Bwana, hata kama hawakujiandaa kwa ajili ya ndoa zao, hawakujiandaa kwa ajili ya kupata watoto, hawakujiandaa kwa ajili ya shule, hawakujiandaa kwa ajili ya uchumi wao kuimarika, hawakujiandaa e Bwana kwa ajili ya kujenga, hawakujiandaa Baba kwa ajili ya kuponywa, hawakujiandaa kwa chochote kile, lakini naomba nguvu ya wakati ikawabadilishe. Ninaomba nguvu ya wakati wako e Bwana ikawabadilishe, ikikupendeza, kwa kuwa ni mwezi wa 8, mwezi wa makamilisho. Ninaomba Baba, popote walipo, iwe ni Mbeya, iwe ni Arusha, iwe ni Dodoma, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Songea, iwe ni Mwanza, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni East Africa, iwe ni Afrika nzima, iwe ni Amerika, iwe ni Komoro, iwe ni Omani, iwe ni Saudia, katika jina la Yesu Baba, tunaomba nguvu ya uthibitisho, nguvu ya kuimarika, nguvu ya wakati wa kwako Bwana. Unasema ulipofika wakati wa kwako hakuna kilichoshindikana. Tunaomba Bwana tukatembee na wakati wako wa makamilisho. Yawezekana tukujiandaa kuponywa. Yawezekana Baba wapo wanaotabika kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Yawezekana wapo wanaotabika Baba kwa ajili ya ukimwi. Wapo wanaotabika Bwana kwa ajili ya presha, sukari. E Bwana, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya wakati wa ukamilisho e Bwana, kwa kuwa umetuambia ni wakati wa kukamilika na huu ni mwezi wa kwako Baba. Tunapoanza wiki hii e Bwana, wengine walikuwa wanasubiri, saa ingine hawakutegemea kuitwa katika kazi. Ninaomba Bwana barua zao zikakamilishwa. Wengine Bwana walikuwa wanasubiri hati za nyumba. Ninaomba Bwana wakati wako ukawakamilishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe ni Mungu wa wakati na nyakati, kwa kuwa umetuambia e Bwana kupitia Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 6 mstari wa 38 ya kuwa huu ni mwezi wa Buli, mwezi wa 8 ni mwezi wa makamilisho. Unamwambia hata Sulemani mfalme na nyumba ikaisha na mambo yake yote na masharti yote yakakamilika. E Bwana, ikawe ni hivyo kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba Baba, kama mtumishi wako umeniridhia, kwa imani ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. In the mighty name of Jesus Christ I pray by faith. Katika jina la Yesu nimeomba kwa imani.
Na Mungu ukawe ni shahidi kwa ajili ya haya. Ori karabasika yandarabashata. In the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nimeomba kwa imani, na popote pale sema amen. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatunza popote pale mlipo. Na ni kila Jumapili nitakuwepo hapa, sijajua muda kamili, lakini endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kutoka ibada, basi muda wowote tunaweza tukaingia hewani kwa ajili ya kufanya vipindi hivi ili viwafikie wengi zaidi, wengi zaidi wabarikiwe kwa ajili ya masomo haya na maombi ya kabla ya wakati. Unaweza hapo juu kuna namba za simu, lakini ni namba ya huduma pia hiyo. Hitaji maombi, unajisikia sadaka yako unasukumwa sana kufanya, basi namba hii 0742 0742 85 45 13, 0742 85 42 85 85 45 13, 85 45 13. Lakini namba ya huduma ipo hapo mbele 0712 90 14 14. Unaweza ukapiga muda wowote ukahudumiwa kutoka mlimani pako. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuheshimisha. Na kumbuka ni majira ya wakati. Shalom, shalom. Ori karabasa.